Filamu yetu inaanza katikati ya shamba moja. Hapa tunakutana na mtaalamu anayekwenda kwa jina la Bejo. Bejo anamchukua Andy ambaye alikuwa ni bosi kwenye genge la wahalifu katikati ya mji wa Jakarta. Baada ya Bejo kumpiga risasi ya kichwa Andy, vijana wake aliweza kumzika katikati ya lile shamba. Kisha tunarudi upande wa pili kwa mtaalamu wetu Rama, ambapo hapa tunamuona Rama akiwa na watu watatu, mmoja akiwa ni afisa mwenzie Bowo na mwingine alikuwa anaitwa Wahu. Mbele yao alikuwa akasimama lieutenant wa polisi anayekwenda kwa jina la Banwal, ambaye yeye alikuwa ni afisa mkuu katika kitengo cha upelelezi. Banwali anaamuru Bowo aende akatibiwe na kisha akatoa bunduki yake na kumpiga risasi yule mhalifu Wahu. Rama aliweza kukasirika akamwambia kwamba nilikuwa na ushahidi wa kumpeleka kizimbani na kumchukulia hatua, lakini Banwali akamwambia ya kwamba ushahidi wako usingesaidia chochote. Kisha mtaalamu Banwali akamwomba afisa Rama aende kufanya kazi kwenye genge la wahalifu kama undercover polisi ili waweze kumkamata chifu wa askari polisi anayekwenda kwa jina la Rezas ambaye alikuwa anafanya kazi na genge la magaidi. Rama alikataa kazi hii, lakini kutokana na ushawishi wa Banwali, Rama ilimbidi akubali, sababu asingefanya hivyo basi hata familia yake naye ilikuwa hatarini. Hivyo Banwali akamchukua Rama na kwenda kumpeleka kufanya kazi kama undercover polisi, lakini cha kwanza aliweza kumwambia ya kwamba achukue uaminifu kutoka kwa mtoto wa mmoja kati ya ugaidi anayekwenda kwa jina la Bangun. Bangun alikuwa na mtoto wa kiume anayekwenda kwa jina la Uko ambaye kwa wakati huu alikuwa gerezani. Hivyo Rama ilimbidi naye afanye tendo la uhalifu na kisha kupelekwa gerezani kwenye gereza lile lile ambalo alikuwemo Uko. Na Rama pindi alipofika huku aliweza kuchukua uaminifu kwa Uko baada ya kuweza kumsaidia kwenye moja kati ya tukio la mauaji lililotokea gerezani. Kwa msaada huu Uko ilimpelekea kumwamini Rama kwa 100% pasipo kujua kwamba ni askari polisi. Baada ya hapo tunaonyeshwa miaka 2 baada ya kupita, Rama leo hii anatoka gerezani na pindi alipotoka aliweza kupokelewa na Uko na kisha kupelekwa kwa baba yake anayekwenda kwa jina la Bangun. Rama baada ya kufikishwa kwa Bangun aliweza kuchukuliwa akawa ni moja kati ya kijana wa Bangun. Na baada ya Uko pamoja na Rama kufanya kazi kwa ushirikiano kwa muda, siku moja Uko alimuita Rama na kumwambia ya kwamba amechoka kufanya kazi chini ya uongozi wa baba yake, hivyo naye anahitaji kupata nafasi kubwa kwenye genge la baba yake. Mazungumzo haya ya Uko yalimpelekea Rama kupanda GPS track kwenye wallet yake ili aweze kujua ni wapi Uko anaelekea na ni nani ambaye anazungumza naye. Njaa na tamaa ya mtaalamu wetu Uko ya kuhitaji kuchukua miliki ya baba yake leo hii ilimpeleka mpaka kwa moja kati ya mkuu wa magenge ya kihalifu anayekwenda kwa jina la Bejo kwa ajili ya kwenda kuchukua mawazo ni jinsi gani anaweza kuchukua miliki ya baba yake. Pindi alipofika kwa Bejo na kuweza kuzungumza naye, Bejo alimwambia Uko ya kwamba ukihitaji kufanya kazi na mimi, kwanza nahitaji nijue kama unaweza kufanya kazi ya kuua. Hivyo hapa mtaalamu wetu Bejo akampa Uko kazi ya kuua kati ya watu ambao wanaaminika walianzisha ile vurugu gerezani miaka 2 iliyopita, ambayo ilimpelekea Uko pamoja na Rama kuweza kuwa marafiki. Na Uko kwa kuwa alikuwa na njaa ya kuchukua miliki ya baba yake aliweza kufanya kama Bejo alivyomwambia, na kisha akakubaliana ya kwamba endapo atafanikiwa kuweza kumuua Bangun, Bejo atachukua miliki ya Goto na kisha Uko atachukua miliki ya baba yake. Na wakati mipango yote ikiongelewa humu ndani, mtaalamu Rama alikuwa anasikiliza kila kitu. Na baada ya watu hawa kuweza kukubaliana na kuweka sawa kila kitu, mtaalamu wetu Uko akaona ya kwamba hatua yake ya kwanza ni kuweza kumuua Prakoso ambaye alikuwa ni muuaji wa kuaminika kwa baba yake. Prakoso akiwa hajui hili wala lile, aliweza kwenda mpaka katika sehemu aliyokuwa ameitwa na Uko. Baada ya kufika pale, mtaalamu wetu aliweza kuvamiwa na watu wa Bejo, na kwa kuwa yeye mwenyewe alikuwa ni mpambanaji mzuri, alifanikiwa kujitetea kwa muda kitambo, lakini kwa kuwa genge hili lilikuwa ni kubwa, mtaalamu wetu aliweza kuzidiwa na kupoteza maisha. Huko alitambua ya kwamba Bangun anampenda sana Prakoso. Hivyo huko alivyofika kwa Bangun akamwambia ya kwamba mimi naelewa watu walioweza kumuua Prakoso ni watu wa Goto, Lakini Banguni aliweza kukataa na akamwambia ya kwamba watu wa Goto hawawezi wakamuua Plakoso. Huko alivyoona plani zake za kumchonganisha Banguni pamoja na Goto zimeweza kugonga mwamba, aliweza kumwambia Bejo aweze kuwatuma wauaji wake waende wakawaue watu wa Goto. Hivyo hapa Bejo aliweza kumtuma bibi anayetumia nyundo vizuri pamoja na kaka yake anayeweza kutumia mpira kwa uweledi, ambao walienda kufanya mauaji kwa watu wa Goto. Mauaji haya yaliweza kupelekea Banguni pamoja na Goto kukutana na kudiskasi jambo hili, lakini wakiwa katikati ya maongezi huko aliweza kuondoka kwa hasira, kwani aliona maongezi haya yanapelekea baba pamoja na Goto kuwa ni washikaji tena na si maadui. Kitendo hiki kiliweza kumkasirisha Banguni, hivyo baada ya kurudi ofisini kwake aliweza kumpiga Uko kwa hasira. Tukirudi upande wa pili kwa mtaalamu wetu Rama, pindi alipokuwa kwenye mishemishe zake town, alivamiwa na maskari polisi wanaokula rushwa ambao walikuwa wanaongozwa na Razors. Mapambano ambayo alimpelekea mtaalamu wetu kuumia. Baada ya kurudi kwenye machimbo yake huku akiendelea kujitibia, aliweza kupigiwa simu na mmoja kati ya msaidizi wa mtaalamu wetu Banguni anayekwenda kwa jina la Eka. Rama akiwa njiani kuelekea ofisini, ghafla anaingia mtaalamu wetu Bejo pamoja na kundi lake la magaidi, na baada ya kuingia huko aliweza kumwambia baba yake kile ambacho alikuwa anahitaji kukifanya, ya kwamba anahitaji achukue umiliki wa genge lote la baba yake. Hivyo hapa huko akachukua jukumu la kumuua baba yake, lakini pia akamjeruhi Eka ambaye alikuwa ni msaidizi wa baba yake. Na kabla hajachukua maamuzi ya kumalizia Eka, mtaalamu wetu Rama anaweza kufika na kumsaidia Eka aweze kutoroka, lakini kwa kuwa alikuwa na jeraha kuweza kupambana vizuri, hivyo ikampelekea watu wa Bejo kuweza kumdhibiti na kisha kutolewa nje ili kupelekwa sehemu ya mbali kwenda kufanyiwa mauaji. Lakini wakiwa njiani, mtaalamu wetu Eka alifika na kuanza kumsaidia Rama kwenye mbio hizi za magari katikati ya mji. Na baada ya harakati za hapa na pale, Eka alifanikiwa kumsaidia Rama mpaka pembezoni mwa mji. Na baada ya kufika kule, Eka aliweza kumwambia Rama ya kwamba mimi natambua wewe kuwa ni askari polisi, lakini pia mimi mwenyewe ni askari polisi mpelelezi wa toka mwanzo. Rama akiwa amebaki na mshangao. Upande wa pili, kijana wa Goto anayekwenda kwa jina la Liuchi anampa taarifa bosi wake za usaliti wa Uko, lakini pia anamwambia ya kwamba kuna kikao ambacho Reza, Bejo pamoja na Uko watakutana kuweza kudiskasi biashara zao. Baada ya pale, Banwari anampa taarifa Rama ya kwamba vita ya wahalifu imeweza kuzuka na kuongezeka baada ya kamishina wa polisi kuweza kuuawa, lakini pia anamjuza Rama sehemu ambayo wanaenda kukutana Reza, Bejo pamoja na Uko. Uko akiwa bado anatetemeka kwa uoga juu ya tukio alilolifanya la kumuua baba yake, akiwa anafungua waleti yake anafanikiwa kuikuta ile chip ambayo alikuwa amewekewa na Rama. Na pindi aliporudi kwenye meza ambayo alikuwa anafanya kikao yeye pamoja na Reza na Bejo, aligundua ya kwamba Bejo naye ana tatuu kama ya wale watu ambao waliowaua siku chache zilizopita kabla ya kuanza usaliti wake. Hapa huko akaweza kutambua ya kwamba ameweza kutumiwa na mtaalamu Bejo kumuua baba yake. Kikao kikiwa kinaendelea kwa watu hawa, mtaalamu wetu Rama anafanikiwa kuingia ndani na kuvamia eneo hili na kuianza safari ya kwenda kwenye chumba ambacho kulikuwa kunafanyika kikao. Lakini katika safari hii ilimbidi kupambana na mdada ambaye alikuwa anatumia nyundo kwa usahihi na kijana ambaye alikuwa anatumia mipira kwa kufanya mauaji. Mtaalamu wetu Rama alifanikiwa kuwakalisha watu hawa na kisha kukutana na mpiganaji tegemezi wa mtaalamu Bejo. Baada ya mapambano ya muda na majeraha kwenye mwili wake, mtaalamu Rama alifanikiwa kumkalisha shujaa wa Bejo na kuelekea kwenye chumba cha mkutano ambapo alikuwemo Bejo, Reza pamoja na Uko. Alivyoingia ndani, Bejo alichukua bunduki kujaribu kumshuti Rama, lakini aliweza kuwaiwa na Uko. Baada ya Uko kuweza kumshuti Bejo, alimalizia kwa kumuua Reza. Na akiwa anajiandaa kumuua mtaalamu wetu Rama, Rama aliweza kurusha kisu cha upiganaji na kumuua mtaalamu wetu Uko. Rama akiwa amechoka na majeraha na upiganaji mkubwa, pindi alipokuwa anashuka chini, aliweza kukutana na watu wa Goto akiongozwa na mwanaye anayekwenda kwa jina la Keiichi. Watu hao walikuwa wametumwa kwenda kuvamia kikao hiki, na pindi Rama alivyokutana na watu hawa, tunaonyeshwa mtaalamu wetu Banwali akiwahi katika eneo la tukio. Keiichi anampa dili Rama, lakini Rama anamalizia kwa kusema hapana, imetosha. Na hapa ndipo tunafikia mwisho wa kitasa chetu cha Raid namba 2, lakini usikose vigongo vingine vitakavyoendelea hapo mbele.